Karibu sana katika uwanja wa Meja General Isamuhyo, JKT akiwa mwenyeji wa Pamba Jiji. Mwamuzi na akiziongoza timu zote mbili kuingia uwanjani. Pamba Jiji wakiongozwa na nahodha wao Yona Amos wanapita kusalimia waamuzi, lakini pia hata wachezaji wapinzani. JKT kama kinavyoonekana 4-4-2, washambuliaji wawili wakiongoza eneo la kushambulia. Kikosi cha Pamba Jiji, mabadiliko kadhaa kwenye kikosi kutoka sare ya mchezo uliopita. Hamad Ali, mmoja ya makocha ambao wameonyesha uwezo mkubwa mpaka sasa. Huyu hapa ni Francis Baraza, mzuri, anaopeleka mbali kabisa Ramadhan Chalamanda. Nagusa pasi kwa Tepsie Evans, jaribu control kwenda kutafuta njia, anajaribu Tepsie Evans, alifanikiwa kumpunguza vyema kabisa James Mwashinga kwenye mguu wake bora wenye Karim. Haya, Valentino Mashaka kwenye njia, Valentino Mashaka ajaribu, Valentino alifanikiwa kuweka pressure na kuchukua ule mpira, lakini uamuzi wake wa mwisho ni off target. Tepsie kwenda kuzungusha ule mpira mkubwa ndani huku Yona Amos anakwenda kupangua, bado kwenye nafasi Salehe Karabaka, pika ile. Tepsie Evans amehamisha pande mwingine kwa Karimu Mfaume. Karim ananyonga kwa Valentino Mashaka, kijaribu kuonesha demo sehemu ya bench la JKT. Aliomba kabisa na akapimiwa kipimo kile kile cha size yake, lakini ngome imekwenda nje. Hassan Maulidi, pasi yake imefika pembeni kwa nahodha wa kikosi Anwar Kilemile, anajaza cross ndani kwa Valentino Mashaka. Baada ya nafasi kadhaa, sasa hii amefanikiwa, wakati ambao Francis Baraza haelewi nini ambacho wachezaji wake wamekifanya. Amepambana sana kutafuta bao kwa nafasi kadhaa ambazo alizipata na kushindwa kuweka mpira kwenye net, lakini hii imefanikiwa. Tazama ule mpira ulivyopigwa, akadondosha bega la kushoto akageuka na kulia. Valentino Mashaka. James Mwashinga hesabu zake zimekwenda ndivyo sivyo wakati wa kummark Valentino Mashaka. Mwashinga weka pasi ya juu, amewahi mpira Zabona Mayombya. Zabona anampunguza tena Makame. Zabona yaza ndani kwa mguu wa kulia, inatoka nje, anatenga kwenye njia tena Valentino Mashaka, naye anapiga kwenye nafasi. Saleh anajaribu, Karabaka anampunguza mtu, Karabaka anapeleka juu, kitafuta namna ya kuongeza count, akijilaumu kwa kile ambacho kimetokea. Alimpunguza Emmanuel, akaweka mpira kwenye mguu wake bora zaidi. Kipindi cha kwanza kinakamilika. Mabadiliko kwa washambuliaji wawili walioanza kipindi cha kwanza wameshindwa kuendelea. Tusubiri kuona kama kuna kipya kwa hawa wapya walioingia. Zabona pasi yake inapotea. Makame amechoma, anaingia kwenye njia. Peter Lwasa alifanya makosa Lauren Makame, lakini alikaa imara Chalamanda. Valentino amegusa mpira bado huko kwenye njia ya JKT, anaingia Karimu Mfaume kwenye nafasi, Karabaka! Salehe Karabaka ameacha balaa kwa wachezaji wa Pamba Jiji kwenda kwa mwamuzi, wakiamini kwamba mpira haukuvuka, lakini yeye hajali. Wanakwenda kuweka pressure wachezaji wa Pamba wakiamini mpira haukuvuka ule.
Enda kuzungumza mwamuzi pia pale pale, lakini sehemu ya benchi la Pamba pia ikionekana kughadhabishwa na kile kimetokea. Kocha Francis Baraza, tazama mpira hapo, mgongano ulitokea, lakini mechi iliendelea. Karim akaiweka pasi kwa Salehe Karabaka ambaye aliupeleka vile vile ndani, alivyogusa naweza ukamtazama Emmanuel Charles alipo na alipogusa mpira, alikuwa ndani ama alikuwa nje. Haya, anajaribu kuingia Tegis Momani, anajaribu Momani pale pale, Nation ameanzisha pale pale, Mwashinga anaucheza Ramadhan Chalamanda kwenda kuupiga ule mpira, lakini Ramadhan Chalamanda alikuwa kwenye eneo sahihi na kuweza kuona. Karabaka imepita pasi ile kwenye njia, Aaron Samuel anaitoa vipasi, lakini kwenda kutoa mpira nje ule Emmanuel Charles alishamwacha Mangalo akapiga ile pasi kumtafuta Valentino Popita. Said Hamis Ndemla, Karabaka ameikata pasi ile kwa Aaron, anaingiza cross nyingine kwenye nafasi, Karabaka! Huyu ni Valentino Mashaka anamaliza kwa kuandika bao la tatu kwa JKT. Dakika ya 70 anakwenda kukupa tena mambo ya Mateus Cunha. Haelewi na mabao mawili kati ya matatu yanawafurahisha hata wachezaji wa JKT ambao wapo jukwani. Yona Amos, jasho jembamba linachuruzika kwenye uso wake wakati ambao akifanya kazi nzuri sana Aaron Samuel kwa kuijaza ile cross, free header ya Valentino Mashaka inakwenda kuwapa mlima mwingine Pamba Jiji, baada ya kuamini wanaweza kuvua zile ambazo walitanguliwa, inaongezwa nyingine kwenye kete na mlima unaongezeka. Kevin John amechezewa foul na mfungaji wa bao la pili Salehe Karabaka, naonyeshwa kadi ya njano. Njano imeondoka, imechezwa foul na kadi imetoka. Gisa kinashindikana kupita. John Kibinge amekosea, Hassan anajaribu na Kibinge mwenyewe, ameiona Chalamanda. Tegis ameitoa kidogo kwa nje, Shasiri rejesha kule kule kwa John na Kibinge anampunguza mtu, anaambiwa tayari ni offside. Kamatwa kwenye eneo la kuotea, japo alifanya kitu kimoja cha mpira mno John na Kibinge. Full time anamaliza mchezo mwamuzi, wakati furaha zikiwa kwa wachezaji wa JKT, masikitiko kwa Pamba Jiji. Mchezo umemalizika Kutoka uwanja wa Meja General Isamuhyo, JKT Tanzania 3 Pamba Jiji 0.